Unasema
Hakuna mchezaji anaitwa Tule asijue mpira, hakuna mchezaji anaitwa Gwe asijue mpira, hakuna mchezaji anaitwa Kamara asijue mpira. Yule ni Tule, unamkumbuka ni Tule gani?
Yaya Toure.
Yaya Toure, na mwili ndo vile vile, kila kitu ni huyo Osmani, yule ni Yaya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa leo wachezaji wa Coast walijidanganya. Ule mpira wakati unakwenda, kuna wachezaji wawili wa Simba walikuwepo kule mbele. Tule amechomoka kutokea huko wachezaji wa Coast. Anakwenda anautuliza kwa utulivu mkubwa, anachagua engo, anafunga nini? Anafunga goli. Kwa hiyo ametufungia goli liliokuwa bora leo. Hakuna mtafute beki wa Tanzania ambaye alofunga goli kama lile katika utulivu kama ule. Tumezoea mabeki wengi huwa wanafunga magoli ya vichwa, lakini kwa staili ile yule Suleiman, yule Osman Tule sio beki wa kawaida. Kwa hiyo tushaanza kusahau hawa mabeki tuliwapoteza poteza hapa kina Inonga nani. Tule kwanza ni jitu ambalo lenye miraba minne, lina uwezo wa kila kitu. Juu yuko vizuri, chini yuko vizuri.
Neo Maema ameonekana amepata nafasi kwenye michezo miwili, yani uliopita na huu. Ubora wake umeonekana leo, man of the match. Mchezo uliopita alifunga goli. Mwalimu ameonyesha ukubwa wake namna gani ya kupanga kikosi, maana alikuwa amtumii Neo awali.
Kwanza mwalimu anamjua Neo Maema. Unajua Neo Maema kama wewe sio mtu wa mpira uwezi ukamuelewa. Neo Maema sawa, mpira anaocheza ni direct football. Umeelewa bwana? Ana mambo mengi sana. Yaani yeye ni kureceive na kufanya nini na kuachia. Ndio mpira wa Neo Maema. Nenda kaangalia style ya mpira wanaocheza ni Mamelodi Sundowns. Ndio utamjua Neo Maema nani. Na Neo Maema ukitaka kumjua vizuri, kwanza ni mchezaji ambaye kashacheza World Cup mbili. Sawa, akiwa na timu ya taifa nini ya South Africa. Na hata ile AFCON ya iliyofanyika Ivory Coast naye alikuwemo vile vile. Hata timu ya taifa ya Chani ilivyokuja hapa yeye ndo alikuwa nini? Alikuwa kapteni. Kwa hiyo ukimwona mchezaji yote amecheza timu ya taifa ya South Africa na amecheza timu ya Mamelodi. Yaani pale alipo ana medali, sawa, ana medali ya African Football League, medali ya dhahabu ya African Football League. Ana nusu finali karibuni tatu. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Simba hatuna wasiwasi na Neo Maema.
Ushindi huu unatafsiri nini kwenye mchezo ujao ambao dhidi ya Azam?
Main effort kuelekea kwenye mechi ya nini? Mechi ya Azam. Sawa eh? Kwa sababu Azam jana ameshinda goli mbili na Simba leo ameshinda goli mbili. Kwa hiyo tutaenda kukutana sawa kwenye uwanja wa nini wa Chamazi. Na ndio maana ujue kwa nini Ibenge amehama katika kiwanja cha nini? Cha Benjamin Mkapa. Kwa sababu Benjamin Mkapa na hichi hakina tofauti. Kwa hiyo kaona kabisa akicheza katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, maana yake Simba ndo atakuwa na experience kubwa ya kucheza kiwanja cha Benjamin Mkapa kuliko nani? Kuliko wao. Kwa hiyo ndio maana amehamisha, amepeleka katika nini? Kiwanja cha Chamazi ambacho ni kiwanja finyu. Lakini kwa sababu tuna benchi la ufundi bora, watakifanyia kazi kile kiwanja na atajua mwalimu aingeje na aingie na wachezaji wa aina gani na katika mfumo gani.
Gepu la alama linawapa matumaini kuelekea ubingwa GB.
Gepu la alama nadhani tukimaliza mechi yetu moja tayari itabakia pointi ngapi? Pointi moja. Sisi huwa hatuna shida. Anayekimbizwa siku zote ndio huwa mara nyingi anageuka nyuma. Lakini mkimbizaji yeye anaangalia mbele. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Umeelewa bwana kuhusu masuala ya pointi. Sisi tunachoangalia kila mechi kwetu ni fainali kuelekea katika nini? Kuelekea katika kutafuta ubingwa.